Kwanza ameshaomba msamaha yeye mwenyewe kama mchezaji, na binadamu anapo maana yake amefika mwisho kwenye kesi husika ama kwenye tukio ama jambo husika. Yaani hakunaga mjadala mwingine tena baada ya mtu kuomba msamaha. Mtu akiomba msamaha maana yake ametambua kosa lake na ameshaomba msamaha, maana yake ni kwamba anaondoa room ya kuendelea kujadili tena hilo jambo. Che Malone amekosea na yeye mwenyewe amegundua kama amekosea na ameomba msamaha kwa kukosea kwake, na sisi kama Simba Sports Club, kuanzia wachezaji wenzie, viongozi pamoja na mashabiki, hatuna budi kumsamehe kwa sababu yeye mwenyewe mkosaji ameshatambua kama amekosa, na hivyo hatuna budi kumsamehe. Ni kweli amefanya kosa, ni kosa ambalo limegharimu timu na sio kosa lake la kwanza, lakini tena ya kumsamehe kwa maslahi mapana yake yeye mwenyewe na Simba Sports Club. Tunalazimika kumsamehe kwa sababu ukweli ni kwamba bado tunamhitaji. Ukiangalia kwenye dakika 90 Che Malone anafanya mengi mazuri na anafanya kosa moja ambalo linatugharimu. Kwa mantiki hiyo basi, kama mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba kusimama naye bega kwa bega ili alifanya aweze kuliondoa na aweze kuwa bora kwa dakika zote 90. Na mimi niseme kitu kimoja kuwaambia mashabiki wa Simba kwamba kwa sasa hatuna budi kusimama na Che Malone, kuendelea kumkumbusha kupunguza aina hiyo ya makosa, kwa sababu kuna siku unaweza ukatengeneza kosa kama hilo ukawekwa moja, alafu ndo shughuli ikawa inna lillahi, ukawa umeondoka mashindano ama umepoteza huo mchezo. Kwa ni jukumu letu sisi kama mashabiki kumkumbusha Che Malone kuongeza umakini hasa anapokuwa katika eneo la mwisho. Mimi naamini na kila mwana Simba anafahamu hilo. Che Malone ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji bora sana, na kila mchezaji ana nafasi ya kufanya makosa. Jukumu letu ni kumkumbusha yeye pamoja na benchi la ufundi kuendelea kumkumbusha ili awetimize majukumu yake akiwa na ukamilifu wa hali ya juu. Bado tunahitaji huduma ya Che Malone, tunamhitaji Jumapili tarehe 19, tunamhitaji kwenye mechi nyingine za robo fainali, nusu fainali, tunamhitaji kwenye vita ya ligi kuu ya NBC. Tukimtoa mchezoni hivi sasa, maana yake ni kwamba hata kile kibora ambacho tunakipata kutoka kwake hatutokipata tena. Kwa hiyo ni muhimu tukasimama naye. Wakati huo sasa, viongozi tukiendelea kufanya tathmini juu ya makosa yake ili tuje tufanye maamuzi sahihi kutokana na kile ambacho amefanya.